Kwa hiyo nichukue bodaboda pale, alafu wewe utakuja kulipa.
Kabisa.
Okay. Pata wewe. Basi sawa bwana.
Haya.
Haya.
Chachandu, oh, chachandu, eh.
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa na viatu vyangu viko.
Unajua umenipotezea muda wangu sana. Kule nilipokuwa naenda, nilikuwa naenda kuchukua posho. Na nimekuheshimu kwa vile umesema una matatizo. Ndio maana nimefikaje hapa. Huyo mtu yuko wapi?
Yaani mimi sio chizi, sio chizi. Yaani mimi siwezi kutoka hapa nikakufuata wewe nikaja kukuongopea. Mimi mtoto wangu alipotea. Na sikuweza kumsaidia peke yangu, maana nikakutafuta wewe. Sikuweza kufika hata nyumbani kumfuata kaka yangu, nimekufuata unisaidie. Alikuwepo hapa na nilishindwa kumfungua, sio muda mrefu, na maanisha hata viatu vyangu vilikuwa hapa chini. Sasa ayo.
Sawa. Muda umeupoteza. Nilikuwa naenda kuchukua 20 yani. Sasa fanya nusu hasara. 10.
Unataka nusu hasara mimi nikulipe? Hivi jamani, kwani dunia kwani imebadilika hivyo? Eh? Yaani mimi na matatizo na kwamba unisaidie, unataka nikulipe?
Uliozaliwa amana na Muhimbili, kuuliza buku kupelekwa 2000. Kuna mtu mmoja anasema huruma sio malezi. Siku nyingine utayamunya bi mkubwa.
Ndio umenifanyia nini? Umenifanyia nini na kuuliza?
Nilijua utarudi tu baada ya matokeo hayo kuyapata. Nilijua utarudi tu mjomba. Lakini mumeo wakati umepotea alijaribu kuja kwangu kwamba nimtengenezee dawa ili mradi muweze kupata watoto. Kitu alichoniambia ni kwamba muda mrefu anatafuta mtoto na wewe mpaka unaiba watoto wa watu unapeleka. Sasa mimi nilivyokupata kwa mazingira yale matata, nikaona hii dawa ngoja niijaribishe kwanza kama inafanya kazi. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa sina uhakika. Sasa nimepata uhakika mjomba.
Una maana gani? Yaani unamaanisha wewe umetembea na mimi?
Hiyo hapo angalia sasa mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu ananifanyia ngapi sasa?
Hiyo mwanangu, yani kiukweli kabisa wewe mwanangu, mimi ni shilingi 50,000. Sasa wewe ni kinde 100 tu. Sitaki maneno mengi. Hiyo yenyewe kama unavyoona hii nimechukua kwa tuano Magomeni yenyewe. Kaniuzia mwanangu Bravo, yani imenyooka.
Sio unajua mambo yangu haya mwanangu. Sasa sikia. Mimi nina 80 kavu ipo pale ndani. Mfuko wa shati yani.
Kama 80 ipo, kanichukulie tu mwanangu. Halo. Nisiuze kivipi? Yaani wewe nani unaniambia pete nisiuze? Oya, ome. Mete hiyo pete shafi.
Unazingua sasa.
Kuna mtu anataka kupima, wewe nipe mara moja mwana. Nipe nakuja sasa hivi mwana.
Oya, fanya hivyo mwanangu.
Oya, limeisha mwanangu.
Oya, mimi nitaitumia hela ujue.
Hakuna haja ya kujiuliza umefika au bado. Umefika na muhusika ndo mimi. Mimi ndio nilokupigia simu.
Ndiyo maana yake. Na mimi tangia kitambo tu jambo usilolijua lilikuwa kama usiku wa giza. Mimi nilikuwa nakupenda. Kipindi unakuja pale gengeni kwa mama nane, mimi nakumendea na kupateje, na ndio maana nikalitia uzito kwa mjomba wangu ule Moses, ili mradi asiweze kufanikiwa jambo la kukuoa. Lakini sijui nini kikatokea naye nao kapimpuka Mwasenda.
Nakuchukia sana mzee. Yaani nakuchukia na Mungu atakulaani mpaka kizazi chako.
Kwani umeamua kunifanyia hivi? Kwani unaamua kumfanyia hivi mume wangu?
Usilie, sikiliza mjomba, usilie. Yaani kwa sababu hili limeshatokea, wewe saizi ni mtu mzima. Wanasema kuba mfinda ngoma au nakuwa na kifua. Na saizi kwa sababu mmeshatoka kwa huyo mtaalamu amewapa hayo mazizi na madawadawa nini, jaribisho unatumia hayo hayo huku ukiendelea kutumiana na mumeo zeni, kitakuwa kama kimetokea ni kiumbe chake. Kwani kuna kuwa baya gani kikitokea cha kwangu, si ndo damu moja?
Hivyo unajisikia kweli unachokiongea? Wewe una akili kweli timamu wewe mzee? Yaani mimi ndo maana
Usilie, jikaze, ndo ukubwa wakura mamo banje ni siri.
Unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha.
Kwanza ungegeuka tuonane nikujue wewe nani, afu namba yangu umepata wapi mpaka unanipigia simu pete pete.
Hakuna umuhimu wa kuweza kugeuka, isipokuwa ninachokihitaji ni kitu kimoja tu. Naomba hiyo pete ulionayo iweke hapo chini.
Faza, siji faza, siji kijana, pete nimetia hela hii. Geuka tusemeshane, pete nimetia hela, kama unanipa hela yangu nikuachie pete baridi. Lakini sio unaniambia maneno kama hayo.
Kijana, haina haja ya kulumbana na wewe. Nilichokiongea ni kauli thabiti na ni Kiswahili ambacho unakifahamu wewe. Nimesema weka chini hiyo pete.
Sijui unanichukuliaje. Hata mimi mwenyewe sina haja ya kulumbana na wewe. Umeshindwa kufanya biashara, basi.
Sawa. Kama unataka kulazimisha nifanye kile ambacho hujawahi kufanyiwa, sawa, ila endapo utaendelea kukaidi, basi amini nitatoa uhai wako.
Mzee, mimi nishatishwa sana. Afu baridi.
Nani shemu huyo?
Eh.
Ah.
Sasa hivi.
Ah, safi safi. Vipi bwana mkubwa nimemkuta?
Ah, huyo ametoka ameenda huko kwenye mihangaiko yake.
Kumbe ana mihangaiko yule?
Eh.
Basi mwenzako mimi nikajua labda wewe ndo unaipambana unauza mantilie pale, alafu yeye amekaa kitonga. Si unajua wanaume wengi sasa hivi vitonga. Tena mwanamume akishajua mwanamke wake anauza mantilie sehemu kufanya kazi huwa anakuwa mgumu. Umeelewa? Sasa nikajua labda pengine yeye hana mihangaiko yoyote. Basi sawa. Sasa kaka anarudi saa ngapi?
Ah, ngoma anatoboa usiku.
Aya. Da. Yaani hapa kuna mchongo umejitokeza, umeelewa? Huo mchongo mimi nampaga shilingi 10,000. Alafu yeye anaenda kujiongezaga huko. Maana yake na yeye anapata pesa na mkwamua kama mwanamume mwenzangu asilishwe na mwanamke. Umeelewa? Sasa huo mchongo nikategemea yeye ndo atakuja kuucheza, kwa sababu mimi sipajui kwa anaponunuaga. Au unapajua?
Kitu gani?
Ah, shemeji mnatumiaga sana wenyewe bwana, kwa sababu wenyewe ananiambiaga ndo michezo yenu. Kwa hiyo unakijua bwana, ni kitu ambacho kingine siwezi kukiongea. Unajua shemeji yangu, kuna heshima kidogo ile inatakiwa iwepo hapo. Lakini nyinyi mnakijuaga, mnakitumia.
Mimi hata sikuelewi. Hebu kwa muwazi.
Niwe nini?
Muwazi.
Nitakuwaje muwazi mimi dume? Nisikie. Iko hivi. Kuna kitu ambacho kinaitwa booster. Kichangamsha mwili au chachandu. Unaelewa? Wewe hujui?
We Lau. Lau. Una nini binti yangu? Ina maana una hayo hayo. Mimi nikajua upo ndani saa hizi umejipumzisha. Kumbe umekuja kujianika hapa barabarani. Shida nini? Mbona wewe mzuri mwanangu? Na bado umri wako unaruhusu kuolewa hata ndoa mia. Mimi mwenyewe hapa hata kitokea mtu yoyote sasa hivi kuolewa naolewa. Wewe una kasoro gani? Na hii ni nchi huru. Na hapa ni nyumbani kwako. Sio kama unaishi nchi jirani huko bila pasipoti wewe huwezi kuishi. Hapa kwako. Na mimi mama yako ni mtafutaji.
Wewe unachanganyikiwa na yule mwanaume mwenye jicho moja utafikiri anapima barabara.
Wapi wanauza? Mimi nataka unipeleke tu wanapouza au kama unapajua wanapouza.
Sasa shemeji, kumbe unaulizia CHACHANDU. Si ungeenda hata hapo kumpesha anauza CHACHANDU. Tena pilipili ya mbilimbi unaipata safi.
Sio CHACHANDU ya hivyo. Wewe unakuwa uko wapi wewe lakini? Sio CHACHANDU ya hivyo, CHACHANDU ya kuweza kwenye miogo mimi ningekuwa nishachukua bakuli zima. Sizungumzii hicho. Nazungumzia kichwa alichokijua wewe kiamsha popo. Umeelewa sijui eh? Sasa kama unapajua naomba basi unielekeze wapi au ukanifuatie.
CHACHANDU. Au unazungumzia CHACHANDU series?
Sawa, sasa sikia. Mfano, uwanja wako mchafu. Umeamka saa 6 mchana, ulilala baa. Umeamka huko na pombe yako, pombe imekutoka saa 6 mchana. Ukasema nafagia. Unapofagia jua lishatoka pale au sio bwana? Unapofagia kinatokea nini pale?
Si unaondoa taka kwenye uwanja?
Mwalimu wako alikuwa ameteseka sana wewe kukupa masomo ya imla. Yaani hujui, yaani unakuwa msomi wa kufikiria sana. Nisikilize. Ukifagia uwanja, achana na taka, kinachotokea kikubwa zaidi ni vumbi. Umeelewa sijui? Sasa mimi nataka hilo vumbi. Wewe unalijua?
Vumbi? Power, CHACHANDU, vumbi. Shemeji, mbona mimi sikuelewi?
Sikia basi, akirudi mwambie hivi alikuja rafiki yako chumvi nyingi hapa, sawa eh? Mwambie alikuja chumvi kuja kukuulizia tu basi, mambo asiwe mengi. Maana yake sije nikabobaje fanya kitu kama ukijua wakati ni wazoefu. Haya basi baadaye.
Shemeji amechanganyikiwa au ndo kasha boost? Vumbi. Una
Ana nini yule?
Ni kweli mama unayosema, lakini mimi wangu nilimpenda.
Nisikilize binti yangu, kuna mapenzi ya kula dagaa? Unashinda unakuja kuchuma tembele kwenye bustani yangu hapa. Mara umeishiwa unakuja nyumbani kwangu. Si bora kanipunguzia mzigo, maana nilikuwa nakulisha wewe na yeye. Sasa hivi nitakuwa na wewe. Sasa nisikize nikwambie, usinivuruge akili yangu. Siyataki hayo. Na sitaki kuyaona machozi yako. Nachokuomba utoke hapo uende ukajipumzishe ndani. Mimi naenda kwa Madija hapo kukusanya mazagazaga tuje kula. Sitaki. Unanielewa mwanangu? Kwa sababu ukiwa katika hali hiyo, mimi nitapata muda gani wa kutafuta? Nianze tena kuangalia. Acha bwana. Hebu inuka nenda kajipumzishe. Sasa nirudi nikukute tena unajilizaliza.
CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. Ah, unakosa haya
Hakuna kitu ambacho kinauma kama umtendee mtu mema alafu akakulipa mabaya. Nimeamua kuwasaidia kuwakwamua kutoka kwenye umaskini kuwaleta kwenye utajiri, lakini nyinyi mnanikosea. Hivi nikikuuliza pete yangu iko wapi utanijibu nini?
Yaani umeuliza swali la busara we mzee. Na kweli wazee kama nyinyi wenye hekima zenu mnauliza vizuri tu, sio kama vijana. Nitoe mimi kijana. Yaani nitoe kabisa. Yaani sisi tunaulizana hovyo hovyo, lakini wewe umeuliza vizuri mzee. Pete yako ipo. Yaani pete yako ipo na ipo kidoleni kwa mtu ambaye wewe umtaki. Mpenzi wangu mimi nampenda, wewe umpende. Sasa tulivyokuja kwako siku ile ukasema, je, pete yangu iko wapi? Na sisi tukakwambia, je, unaitaka? Na ukajibu unaitaka pete yako. Tukakwambia subiri.
Kwani unashinda vipi? Mbona sikuelewi? Maana mpaka dakika hii nishaka sana hapa nyumbani kwako.
Au sijali, sawa sawa eh. Maana kuna mtu namsubiri.
Unajua unazingua. Mimi naji kuondoka kwa mume wangu maana nimetoka huko kwa kujiiba. Muda huu nautumia hapa nazidi kupoteza muda, nataka kuondoka.
Yaani kuna mtu nimemwagiza alete chakula. Si unajua tena eh? Tukishakula tunapata nguvu, tunaweza hata tukamwagika vizuri.
Kwani wewe nani kakwambia mimi sili kwa mume wangu? Mimi nifuata chakula hapa. Unaona anazidi kunipotezea muda. Mimi nimejiiba, naondoka.
Sasa da, mazoea na taabu sana. Yaani mimi Shunda wa kushindwa kumwagika kwa sababu ya kukosa kilemba eh, kwa kuwa nimeshindwa tu basi ndo siwezi. Haya.
Na Naileta hata jua alikuchwi, yani jua alijachacha, labda nizungumzie hapo nielewe. Umeona bwana? Ila mzee wangu nilipofika kwa yule binti nimeambulia kuona kufuli. Umeona bwana, katika mlango mwenyewe hayupo, naulizia majirani wanasema hawajui. Kwa hiyo pete yako ipo kidoleni kwa mpenzi wangu mimi, iko pale pale. Je, unaweza ukachukua tena yule mtu tukamalizana kabisa hapo, mambo yakawa nini yakaisha kwa upande huo mzee wangu hapo?
Tambua kwamba ulipo wewe mimi nimeshatoka. Labda nikwambie kitu kimoja. Nafahamu kila kitu. Umeenda kuchukua pete kwa yule binti, alafu umeenda kuiuza. Sasa je, mimi pete nimekupa bure, alafu wewe unaenda kuiuza? Laiti ingekuwa ni wewe, ingekufurahisha?
Hivi kwa nini kila nikitoka huku ndani lazima nikukute hapa nje? Umetumwa eh? Sasa sikia. Huo mdomo wako ukiufumbua unanijua. Endelea.
Nitaliwa mimi kama DJ Machezo.
Mwanae. Mzee wangu, unavyoniangalia, hebu niangalie vizuri nilivyokuwa nadhifu. Yaani wangu paka moyo anauzaje kitu cha mtu kweli? Kuuza kitu cha mwenzio jamaa yangu, mimi siwezi kufanya hivyo, labda ule mwenzangu ule. Chumvi. Ah, we. Chumvi katika vitu vya watu kama hivyo unaweza akawa ameuza. Labda wewe umeangalia vibaya, anaweza akawa chumvi huyu ameuza. Kwa hiyo ukaja kaangalia angalia vibaya unaona kama umeona mie. Lakini mimi bwana pete yangu pete iko pale pale. Pete mimi nakuletea shehe. Siku zote pete yako nakupa.
Mimi si kama hivyo unavyonifikiria. Sina uzee huu ambao unautamka wewe. Mimi ni kijana kama wewe. Na hicho unachotaka kuniletea wewe, mimi ninaweza kukufanyia zaidi ya hivyo.
Ah, mjomba Luna Shako.
Mjomba, mwakata.
Mwakata mjomba.
Na.
Ah, mjomba. Kwanza nitangulize samahani sana kwa yale yote ambayo yametokea. Nisamee sana mjomba kwa tafrani zilizotokea baina ya familia yangu mimi na wewe.
Mjomba, lakini mimi mbona nilisha kusamehe? Nilishamsamehe pia hata mjomba wangu. Hamuna shida, nyie ni familia yangu.
Sawa mjomba, mimi nashukuru sana. Lakini pia kuna kitu mke wangu ameniambia.
Kuhusu mimi au?
Hapana, sio jambo baya mjomba, kuwa na amani. Mke wangu bwana ameniambia amekusamehe kwa yote ambayo yametokea, na pia amekunjua nafsi yake akisema kwamba yupo radhi wewe hata sasa hivi uje nyumbani. Ile hali ya kukuchukia ambayo alikuwa nayo moyoni mwake kwa sasa hakuchukii tena, bali anakupenda kama mjomba wake, kama namna ulivyo mjomba wangu mimi. Kwa hivyo amekusamehe, na kuanzia sasa mjomba, nikukaribishe nyumbani. Karibu sana mjomba nyumbani uje utembelee familia yangu.
Sasa basi, nahitaji pete yangu, na endapo hutoirudisha hiyo pete, ardhi hii umchanga utakufukia.
Ardhi hii kuna watu wanajua kupiga chepe. Yaani ukisikia neno tumia mkono ataki. Labda kaka piga chepe inalia tu tu. Mimi niko chini tu tu. Kwani mzee ni nani? Maana ukisema tukimleta upande huku, Ayubu. Tukimleta huku Ayubu. Huyu ni mchawi au ni nani? Chumvi kanibana, chumvi.
Ah, We Moses, hebu ngoja kwanza. Hii taarifa upo serious kabisa kwamba mjomba amenisamehe?
Serious mjomba, unajua wanasema mjomba ni mama. Kwa hiyo unapokuja nyumbani kwangu mimi nafarijika sana kama nimemuona mama yangu mzazi. Lakini mimi niseme tu mjomba, ondoa wasiwasi na njoo nyumbani bwana. Tafadhali mjomba.
Kwa kweli mjomba, wanasema meno ya mbwa hayang'atani. Sisi ni ndugu. Nashukuru kulisikia hili mjomba. Saizi nilikuwa naharakisha kwa Bwana Gondo hapo mara moja, naenda kuchukua vifaa vangu vya kazi. Baadaye nikipata muda nitakuja nishiriki na nyie familia yangu.
Nitafurahi sana mjomba ukija nyumbani, nitafurahi sana.
Haya mjomba.
Kwa dogo, subiri subiri. Dogo. Ah, naamini we sera. Dogo janja, eh? Kuna jambo nataka unisaidie, najua nyinyi mna vitu vingi mnavijua jua katika mtaa.
Bro, unapiga kelele nyingi sana. Alafu mimi sio dogo. Dogo kwa umri wako yani, si unajua kwa mambo mengine mtu mzima yani. Ulikuwa unasemaje?
Ah, kweli una mbezi. We bale hii si ya pili, si ya tatu, si ndio ya kwanza, lakini sauti fulani inatoka nzito na kama unanikolomea hivi. Basi sawa, sio shida dogo, sawa? Mimi nakuita dogo kwa sababu nimekuzidi wewe, mimi nakuzaa kuna troti. Wewe hapo nakwambia. Mimi shida yangu nataka vumbi. Unamjua mtu anauza vumbi? Kwa sababu ushabalee wewe. Unamjua mtu anauza vumbi?
Mtu unahitaji power yani.
Yani si unajua zile nataka niwe na heavy white kidogo power. Unajua sisi wengine umri kitambo. Mimi don't tau. Nimedumaa tu lakini mimi mkubwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima uongeze nguvu ya miaka hii kizazi cha 2000. Ndio nazungumzia hilo vumbi hapo nikilipata tu maana yake kuna mtu nikamkelbu.
Mkutano power.
5,000.
Haya vipi unatunyatia kama mwizi?
Heshima yako mamkwe.
Heshima yako na wewe.
Eh?
Kitu gani?
Acha wana.
Umesahau nini?
Hapa. Sasa hapa si nyumbani mimi nimesahau nini mimi?
Nyumba gani?
Kwa kina au ambaye ni mke wangu mimi. Na mimi wewe ni mwanao, yani wewe ni mamangu mkwe. Ah, unaambia nimesahau nini mama? Ngapi ndio kitu kingine mama? Vitu vikama tusiongee ndani, karibishe ndani, tukaongelee kule, tukae kidogo, tujadili, tujenge. Haya.
Hivi wewe unaleta habari za muogo eh? Kuto kunoga bila chachandu yake.
Ya ndio hivyo, si unajua tena mzigo mpanda bei.
Subiri, una uhakika kwamba ni shilingi 5,000? Yani unapatikana kwa shilingi 5,000, una uhakika?
Ya.
Aya. Nipeleke basi huko wanapouza.
Hizo habari za kinaisha mashauzi zitaki. Kupelekana huko ndo nini? Lete buku 5 nikakuchukulia mzigo.
Wewe sikujui unijui. Nimekwambia nimekuona sasa hivi hapa. Alafu mwisho wa siku unasema nikupe hela ukachukue wewe. Ai wewe nikwambie kitu. Mimi mwenyewe domtau. Yaani mimi mwenzako nimezaliwa kitambo. Yaani mimi mtoto ambaye nimechangamka niko chap chap. Siwezi kutapeliwa kipumbavu namna hiyo, umeelewa?
Sikia. Naona leo utaji kazi. Kaa kushoto. Fanya hivi mimi naifanya.
Ai, mwanaume anasusa jamani. Eh? Mwanaume asusi, mwanaume ni mtu ambaye anataka kuongea na mwanaume mwenzake waelewani. Haya wewe unasusa kitu gani? Kile cha kufanya ususe ni kitu gani? Demu.
Bro. Utakukanda mangumi sasa. Maana tunasumbuana, unanisumbua akili yangu.
Wewe ndio unipige mie? Hapo kwanza ngoja nicheke. Na kukanda makofi wewe kama nimekuzamie mbwa wewe. Unaweza kunipiga mimi wewe? Hebu uone hii sura hii, sura ya kitambo hii, mikono yote shaka nakozi na kukanda wewe mwenda wazimu nini wewe? Wewe nisikize nikwambie. Mimi nina shida ya mkongo. Sio kama nakufokea lakini nina shida nao. Sawa? Nakupa hela yangu. Nakupa pesa yangu. Nakupa mwekundu wa Msimbazi, nengeneka ondoka nayo. Alafu utakuja kujua kilichomtoa manyoya ya kanga ni nini.
Sikia basi, usiongee sana. Shida yako si 5. Naenda kuchukulia kazi nisubiri hapa. Au umekasirika?
Na mimi narudia tu kwamba hiyo hela mimi nina shida nayo sana. Kama 5,000 chukua 5,000 hiyo hiyo. Nenda kanichukulie mkongo. Ukiondoka na hiyo hela, Papa Ibivu na kutumbua tumbua.
Unayemwona hapa ana akili nani? Taarifa zako zote ninazo kwa taarifa yako. Huyo mwanamke atoke nyumba zote apite aje nyumbani kwako kweli?
Tena isitoshe anakujua hadi jina. Unamfanya nani ana akili hapa? Alafu leo unakuja unasema mke wangu. Mke wako katokea wapi? Umeenda huko, umeoa kisirisiri. Sasa unashindwa sehemu gani ya kumpeleka, unaenda kumleta kwa binti yangu.
Mama, naomba nikupe kistori kidogo. Umeona, wenyewe wanasema hii story nipate kidogo nikuhadisie hii story. Naomba nisikilize vizuri na tutaka kukuhadisia mama yangu. Ni wema. Mama, hamna kitu kibaya hapa duniani kama wema.
Wema gani? Wema huo wa manunu? Eh? Sio kama wewe ulikuwa unatenda wema, ila nyinyi mlikuwa mnatendeana wema. Sasa mshamaliza kutendeana wema, unakuja kuniletea sura yako hapa. Sikutaki kukuona katika nyumba yangu. Naomba uondoke.
Hapana.
Nimekwambia ondoka.
Ah, mabuba wangu.
Sasa huyu dogo kweli atarudi na pesa yangu au atarudi na mkongo? Na bora arudi nao. Kama atakuwa hajarudi na mkongo wala pesa yangu alafu hatujaonana, siku nitakayemuona na mbinya sehemu fulani na ninginia. Lakini akirudi nayo pale chenji 5,000, 20, 25. Niko parefu leo, mke wangu anaenda kula kuku leo. Mke wangu leo anakula kipaja. Nataka kuku mie. Hai, sitaki kipapatilo, nataka kuku mie. Yaani unisikilize vizuri sana mzee. Yule kijana nimemtuma aende kwa dada yake akamwambie kuwa pete ile ya kwako mzee. Maana yake yule pale mimi shemeji yangu. Sasa kuna muda mimi nimekwenda kwa huyo mpenzi wangu wa mwanzo, sasa nimekwambia nimempesha pete. Anaanza kuniambia oh, eti pete imepotea kiolela olela. Nikasema nakukamata mdogo wake uende ukamwambia dada yako nitakuja kumpasua pasua. Sasa pete ile bwana ya kwako mwenyewe na mimi sitaki matatizo. Pete ya kafara ya nini mimi? Bora nikupe wewe tu mwenyewe pete yako. Sasa kwa hiyo ndo namsubiria subiria hapa mzee, usijali wala nini.
Ushamaliza?
Eh?
Uliza, ushamaliza?
Namsubiria, sijamaliza, namsubiria mpaka akifika najua ndo nishamaliza hiyo pete, akinigea na kugea wewe.
Nisikilize nikwambie. Huwa mimi sitaki maelezo. Ulichukua pete mikononi mwangu, unapaswa kuirudisha mikononi mwangu. Sitaki kusikia maelezo yoyote. Pete yangu haipotei kama hivyo unavyoniambia. Nahitaji pete yangu.
Sasa pete mimi naipata vipi? Yaani kwamba si mpaka yule arudi kwanza ndio maana niko hapa. Sasa ukiniomba pete hapa sasa hivi nakugaje hiyo pete?
La Azizi. Nataka nikuimbie kijimbo cha Mario. Nani ana namba yake? Hapa kuna tini limezaga zaga, lau na kutafuta kama teni lilopotea la Mario. Machozi mtakililiwa machozi.
Umenitoa kisasi. Nitakuua. Futika hii.
Yaani siwezi kukupa pete kwa muda huu. Lazima nimsubiri yule nilimwagiza kule ili baada akiniletea ile pete nikupe pete yako, mambo yaishi. Na kama pete itakuwa haijapatikana kule, maana yake nimwambie yule dogo akachukua hata begi la nguo za yule mwanamke. Akishachukua begi hapo nikikuletea wewe ile begi la nguo lote na nguo nzuri tu za kisista yule mwanamke. Wewe unaenda kuuza hata shilingi 10,000 10,000, ile pete gramu 7,000 inaweza kuwa labda gramu 8, gramu 6 ile pete ulionipa. Sasa ukichukua vile viguo vyake yule, ukaenda kuvipeka pale Ilala na kufundisha mbinu hiyo. Huwezi kukaa nyumba mabati ile, mama yangu mzazi nakwambia. Unapiga hela unaenda kupanga chumba chako cha shilingi 10,000. Safi.
Sidanganywi kijinga kama unavyofikiria. Nafahamu vitu zaidi ya hivyo unavyofikiria wewe. Hapa ulipo umemtuma kijana akakuchukulia kitu cha kijinga sana, pasi na kujua kwamba hicho ulichomtuma kitakuletea hadi wewe mwenyewe maumivu.
Iko kitu kitakuja kuniumiza mie? Wewe unakijua kitu chenyewe? Nini nimemwagiza nini?
Si umemtuma vumbi la mkongo?
Ndio. Wewe ulikuwa umekaa kwa nyuma hapo, ulikuwa unasikiliza, unapiga deo. Nimemwagiza ndio vumbi la mkongo. Lakini ile vumbi la mkongo silitumii mie. Sasa unavyoniambia kwamba nitakuja sijui itaniumiza mimi mwenyewe, inaniumiza kivipi sasa? Wakati kuna mtu kaniagiza kwamba nenda kanitafutie vumbi la mkongo na nimeenda kumtafutia, ndio hivi niko na udogo, akaitafute huko aniletee hapa nimpelekee huyo. Haya, mimi inaniumiza kwenye nini hapa sasa?
Tuachane na hilo. Turudi kwenye mada yangu ya pete.
Sasa umenielewa? Naomba tu nirudi tena nyuma kidogo. Pete kweli imepotea.
Wewe mbwa wewe, tena bahati yako.
Yaani enzi hizo unanikuta mimi scraper, yaani ungenikuta kinyanya wewe. Mimi nishauza supu sana Mbagala kote nishauza supu kule. Na ungenikuta enzi hizo nauza supu, miguu yako ningeifanya makongoro mbwa wewe. Na kwa taarifa yako unapokwenda kuoa lazima uulize, je, mama mkwe upo hai? Sio na wao boya. Mimi long time kitambo mbwa wewe.
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo.